Alhamdulillah, alhamdulillahi alkarim alhalim alghafur arrahim, subhanahu la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsi, walahu alhamdu hatta yarda wa ba'da ar-ridha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, rabbul ardi was samaa, malikul mulki wal malakuti wal jabarut, ilahi mahma katabna fi ulakin qasaida بالدم خطت أو دم الأجفان، فلأنت أعظم من مديه كله وأجل مما دار في الحسبان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، خير بشر وطعت الثرى قدمه ونطق بالحق فمه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز في علا. يقول الله تبارك وتعالى في محكم آياته وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، فإن عنوان خطبتنا اليوم سنقف عن مراعاة البيوت. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia mambo matano ambayo yanatuwajibikia sisi na kutulazimisha sisi kuyatengeneza majumba yetu pamoja na kuwachunga watu wanaokaa katika majumba yetu. Lakini utangulizi kabla ya kuanza kuyagusia mambo matano haya, kwanza kabisa ni lazima tutambue anna albuyuta ni'matun min ni'amillahi ala ibadihi, kwamba haya majumba ambayo tunaishi ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Yajidu almuslimu rahatahu wa hudua balihi, Muislamu anapata pumziko lake na sehemu ya kustarehe kwake na utulivu wa nafsi yake. Wa fihi sakanu waraha wal mawadda fi ghadhi mashakil alhayat. Na vile vile katika majumba yetu ni sehemu ya kutulizana, ni sehemu ya kupumzika, ni sehemu ya mawadda, ni sehemu ambayo inamng'olea mtu na mishughuliko ya mashakili ya maisha haya ya kidunia. Hivyo basi, albaitu ni'matun La ya'rifu qimatahu wa fadlahu illa man faqadahu. Nyumba ni neema, na hawezi akafahamu mtu neema ya nyumba na thamani ya nyumba isipokuwa yule ambaye ameikosa nyumba. Waasha fi dhulumati sijidin au gharbatin au fi falatin, akaishi katika viza vya jela, akaishi ugenini, ughaibuni, akaishi maporini, kama vile tunavyoona wakimbizi ambao hawana makazi ya kueleweka namna wanavyohaha, kama vile tunavyoona wale ambao wamepata mitihani ya vita, majumba yao yakateketezwa, hawana pa kulala, ndani hapakaliki, nje hapakaliki. Hawa ukiwauliza ni nini maana ya nyumba, hawa ndio watakuambia kwamba nyumba ni neema au sio neema. Kwa nini nimependa tuzungumzie masala haya? Ndugu zangu, majumba yetu katika zama zetu hizi hayana tofauti na mayaiviza. Yaiviza ukilichukua ukaamua kulibeba, waweza ukaenda nalo masafa marefu bila kukupa kero ya aina yoyote, lakini ghafla tu likidondoka au ukaamua kulibanja mwenyewe, basi sehemu ulilolibanja ya iviza hilo huwezi kukaa. Sasa majumba yetu yameoza, yananuka zaidi ya mayaiviza. Tofauti ni kwamba uchafu na uozo uliomo katika majumba yetu ni wa kimaanawi. Laiti ungelikuwa unatoa harufu, tusingeweza kupita mitaani kwa furaha na kwa amani. Huenda tungezimia kutokana na harufu mbaya zinazotoka katika majumba yetu, harufu mbaya za kimaadili. Majumba yetu yamekosa maadili. Wa min huna almuslim mukhatabun wa mutalabun biislahi baitihi wa ahlihi. Kwa ajili hiyo basi, na kutokea hapa, Muislamu anasemezwa na sheria ya Kiislamu, anatakwa na sheria ya Kiislamu kutengeneza jumba lake pamoja na watu wake. Limadha? Kwa nini anasemezwa na atakwe kutengeneza nyumba yake pamoja na watu wake? Wajaba dhalika ala almuslimi bi khamsati umurin, yamewajibika haya, yamelazimishwa haya kwa muumini kwa sababu ya mambo makuu matano. Na haya ndiyo khutba yetu ya leo tutayazungumzia atakapotupa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na uchache wa bidhaa zetu za kiilmu. Awalan, jambo la kwanza, liwiqayat nafsihi wa ahlihi nara jahannam. Mtu anasemezwa na Allah kuitengeneza nyumba yake pamoja na familia yake ili aweze kuikinga nafsi yake mwenyewe na nafsi za watu wake na moto wa jahannam. Waliyanjua iyahum min adhabi alhariq, na ili aweze kuokoka na kusalimika yeye pamoja na watu wake kuepukana na adhabu ya moto unaoteketeza. Kwa maana hiyo, la yakfi islahu linsani wahdahu faqat, haiwezekani baba katika nyumba akasema mimi kwa sababu nimetengenea kitabia na maadili, ninatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mke wangu na watoto wake watajua wenyewe siku ya Kiyama. Ukisema hivyo utakuwa wewe hujitambui. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi ambao wameamini, zikingeni nafsi zenu nyinyi pamoja na nafsi za ahli zenu na moto, moto ambao fiwale zake Kuni zake au viwashio vyake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun, wana mamlaka juu ya moto huo malaika walio wasusuavu wa nyoyo, hawamuonei huruma mtu yoyote ambaye alifanya uzembe kuitengeneza nyumba yake pamoja na watu wake. Shidadun, tena ni wakali sana. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwa vile ambavyo amewaamrisha kuvifanya. Wayafaluna ma yumarun, na wao hufanya yale ambayo wametaka kufanya. Hii ndio sababu ya kwanza. Hivyo wewe baba katika nyumba ujue ni masuhulia. Thanian, jambo la pili ambalo linakulazimu wewe kuitengeneza nyumba yako, li'adhamil mas'uliyati almulqati ala ra'i albayt, li'idhami almas'uliyati almulqat, kwa ajili ya ukubwa wa masuhulia ambayo yametupwa ala ra'i albayt, kwa yule mchunga wa nyumba, yauma alqiyama, siku ya kiyama, amama Allah, mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Awwalu ma yataallaqu birrajuli yawma alqiyama, jambo la kwanza ambalo litafungamana na mtu siku ya kiyama, ahluhu, kwanza ni watu wake, wakeze, wa auladuhu, na watoto wake. Watoto ambao na mkeo ambaye katika zama za leo wameachwa wajiendeshe watakavyo. Tukisema fasadatil buyutu wadhaa al-auladu, tunasema kama anavyosema Ibn Qayyim, jaa ifsaduhum min qibali al-abai, kumekuja kuharibika kwa watoto kutokana na wazazi wao wenyewe. Leo majumba ya Waislamu yameoza. Leo ukiingia katika nyumba humjui baba ni nani, mama ni nani, baba ni nani, mfanyakazi ni nani. Kila mtu atatoka atarudi wakati hautakao yeye. Na baba amekaa kama kuku wa kienyeji, haulizi mke wangu umetoka wapi, mtoto wangu unanijia saa 6 ya usiku ulikuwa wapi? Hakuna. Na mwingine huenda akaona kuyafuatilia haya ni ushamba na utaonekana wewe hujaelimika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha sailun kulla ra'in, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza kila mchunga, amma staraahu ahfidhahu am dayahu. Ataenda kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kila mtu ambaye alimtawalisha kutaka awachunge watu, ni namna gani aliwachunga. Je, aliweza kuwahafidhi akawapitisha katika misingi inayotakiwa kisheria, au aliwapoteza kwa kuwaacha wajiendeshe kama wanyama wasiokuwa na misingi yoyote, hawajui hili ni haramu, hili ni halali? Hata yasala rajula, mpaka atamuuliza mtu an ahli baitihi, kutokana na watu wa nyumbani kwake. Haya majumba yetu haya tusiyafanye yakawa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya mioto. Nyumba ambayo haina utaratibu, hiyo siyo nyumba, hilo ni jalala, hilo ni dampo, kwa sababu dampo ndilo linalokubali kila aina ya taka inayotupwa hapo. Wewe Muislamu, wewe muumini, wewe mdau mkubwa wa kupambania maadili, ni lazima uwe na mikakati katika nyumba yako. Mwanamke sio mtu wa kuachwa ajiendeshe atakavyo. Maalasafi shadid, majumba yetu sasa hivi kama baba anaswali, mke aswali, watoto hawaswali. Alafu baba kwa mapenzi huenda ndiye sababu moja au sababu nyingine. Nikupeni mfano mdogo. Watoto wetu sasa hivi wameharibika na wake zetu wameharibika kwa sababu ya kutazama mafilamu, kwa sababu ya kutazama mapicha, kwa sababu ya kutazama chaneli ambazo Zinamomonyoa maadili ya Kiislamu na jamii kiujumla. Lakini aliyetoa pesa ya kununua TV ile na kingamuzi na anayelipia kifurushi kila mara kinapoisha ni wewe baba, na hujawahi kuuliza hivi lini nyinyi kusikiliza, lini mwisho wa kusikiliza channel TV Imani? Lini nyinyi mmeweka mawaidha hapa ndani? Lini mmefungua channel ya Mahasin TV na channel zingine ambazo ndani yake kuna mafunzo mazuri na kuna mawaidha? Huenda siku ukikuta kuna channel ya TV Imani, basi kifurushi kimeisha. Manake ndo TV za bure hivyo, channel za bure ambazo kingamuzi kifurushi kikisha zinapatikana. Au ukikuta hivyo, jua kuna mgeni anakuja. Kama imamu hajaalikwa, kuna mwalimu wa madarasa. Sasa wanabadilisha kuweka ile ili yule kiongozi wao asije akaona uozo uliomo katika majumba yao. Nyumba yako anatoka mwanamke akiwa hajajistiri, anatoka mwanao akiwa hajastiri, lakini wewe hauulizi. Mkeo ana rafiki ambaye unaona kimaadili hafai, mwambie mke wangu, rafiki huyu simtaki. Na kama yeye ataogopa lawama, mwambie mwenyewe, njoo hapa wewe, kulingana na tabia zako sitaki uwe rafiki ya mke wangu. Kuogopa watu kuambia kwamba unaingilia mambo ya wanawake, nani anasema hivyo? Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka uyaingilie na kuyafuatilia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hutuba yake aliyoitoa siku ya khutbatul wada, siku ya hija ya kuaga, akasema katika hutuba ndefu, amma haqukum ala nisaikum fala yuwati'na firashakum man takrahuna, miongoni mwa haki zenu nyinyi wanaume juu ya wake zenu ni wale wake zenu kutoyakanyagisha furushakum, matandiko yenu kwa wale ambao mnawachukia. Unaweza kumwambia mke wangu sitaki uingie nyumba ile kwa sababu unaona kimaadili haifai. Hata kama ni kwa ndugu zake unaweza kumwambia usiingie pale. Unaweza kumwambia mke wako fulani sitaki aingie hapa, hata kama ni ndugu yake, ni mtoto wa kaka yake, ni mtoto wa dada yake, muda wa kuwa maadili yake hayaendi sawa na sheria inavyotaka ya Kiislamu, mwambie muhusia akitaka kuingia katika nyumba yangu afate masharti ya dini ambayo anafuata katika nyumba hii. Hata kama amekuomba mkweo, bana, mchukue binti yangu kakaa naye ambaye ni mdogo wa mkeo, mwambie baba mkwe, kwangu kuna kadha kadha kadha. Kama shemeji ataweza kukaa aje, kama hawezi asije baba mkwe, tutakosana. Wala yaadhanna fi buyutikum liman takrahun, na wala wasitoe idhni katika majumba yenu kwa wale ambao mnawachukia. Hii ni haki yako mwanaume, na unapaswa kuisimamia kikamilifu, kwa sababu wewe ndio utakayeenda kuulizwa kesho mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Qayyim akasema, jaa fasadul auladi min qibali al-abai. Katika kuyazungumza hayo akasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa juu ya umbile la Kiislamu. Wa abawahu yuawidanahu au yunassiranahu au yumajjisanahu kama tantuju albahimatu bahimatan jam'a, muttafaqun alayh. Kila mtoto anayezaliwa anazaliwa juu ya umbile la Kiislamu, lakini wazazi wake ndio wanaomtia mtoto huyu katika Uyahudi, ndio wanaomtia mtoto huyu katika Unasara, ndio wanaotia mtoto huyu katika Umajusi. Kama vile mnyama anavyozaa mnyama ambaye hajapungukiwa na kitu chochote katika mwili wake. Maana mtoto unapewa yuko safi kabisa, hana makorokoro ya aina yoyote, wewe ndio unamharibu. Nikupeni mfano mdogo. Leo limeibuka wimbi la kusherehekea birthday. Sipo katika kusema ni halali au ni haramu. Nataka kuzungumzia kitu kidogo miongoni mwa hizo birthday tunazozifanya. Mtoto amepandikizwa hisia na tamaduni za kuona kwamba mzazi asipomfanyia haya Hajamfurahisha mtoto, hampendi mtoto. Sasa miongoni mwa yale yanayofanywa pale kuna kuwasha mshumaa. Hivi ndugu zangu, tunajua asili ya mshumaa ni nini? Tunajua mtu wa kwanza kutengeneza mshumaa ni nani? Na ni nchi gani ilitengenezwa mshumaa? Na kwa nini ile mishumaa imetengenezwa? Na ni imetengenezwa kwa ajili gani? Alafu utajua hamna faida ya kuwa na mtoto unamwita Ali, unamwita Muhammad, anasali lakini mtazamo wake na tamaduni zake ni za Kinaswara. Sio lazima aritadi, sio lazima aitwe John ndio ujue kwamba huyu si Muislamu. Tunao Waislamu wengi ambao wana mitazamo ya Kinasara, na aliyewapachika mitazamo hii ni sisi wazazi wenyewe. Sasa mtoto anakuwa na tamaduni zile. Siku ya birthday malasafi shadidi mpaka shuleni, mashuleni sasa hivi mzazi anaona akisubiria mtoto arudi nyumbani atakuwa hajafanya jambo zuri. Kwa hivyo anaandaa keki, anaandaa na mishumaa, anaenda shuleni, nataka mtoto wangu asherekee birthday. Na ndani ya mashule yale kuna wazazi ambao wanatafuta ada kwa tabu. Mtoto wako mmoja na upuuzi wako mmoja tu, watoto wanakosa vipindi, kipindi kimoja, vipindi viwili, wanasherehekea birthday ya mwanao, alafu anawasha mshumaa anazima. Sasa ushajiuliza wewe, kwa nini unawasha huu mshumaa alafu ukazima? Manake Mtume sikatumwa awatoe watu katika giza waingize katika nuru. Mbona wewe umewasha nuru alafu ukazima? Ina maana aendelee kubaki kwenye ujinga wake wa kuamini kwamba haya unaoyafanya wewe ni sahihi. Sasa hii mishumaa, kuna kitu kinaitwa ashamudan. Hao walioanzisha mishumaa hii walikuwa na malengo. Ilianzishwa hawa na wasiokuwa Waislamu kutumia katika majumba yao ya ibada, na walikuwa wakaona mshumaa mmoja hautoshi, mitatu haitoshi, ikawa inatumika mishumaa 6 au 7 au 9. Lakini mtu mmoja kushika mishumaa minne au mishumaa 6 au 7 au 9 haiwezekani. Wakatengeneza kitu kinaitwa ashamudan. Kwa Kiarabu tunasema ni mnara ambao unakuwa wa kuchomekea ile mishumaa, alafu inawekwa kule mbele katika mahekalu. Au wanayafanya haya katika his birthday, lakini wao walikuwa wanaweka mshumaa kulingana na idadi ya miaka ya mtoto. Kama mtoto ana miaka 10 itazunguka kwenye ile halua miaka mishumaa 10. Alafu wanafanya yale ambayo wanayafanya. Na hii ilipelekea Saidina Umar kwenye ukhalifa wake alivyomtawasha Abdullah bin Abdurrahman bin Ghunum katika mji wa Sham. Kitu cha kwanza alipopiga marufuku ni kuambia sitaki mtumie mishumaa katika mambo yenu. Lakini wao walikaa baadaye wakaomba waruhusiwe katika mambo yao, na waliruhusiwa kwa tamaduni zao, lakini walikuwa na masharti. Sasa wewe Muislamu unavyomwaminisha mtoto wako yale mambo kwamba yanafaa, alafu maal asafi shadid, kuna watoto ambao hata hakika hawakufanyiwa. Mzazi baada ya kutoka shuleni au pale alipowakusanya marafiki zake, wanatafuta ukumbi ambao unaweza ugharimu 500,000, na mtoto mwenyewe mmoja wa kike hajawahi kufanyiwa sunna ya hakika ambayo ni muakada, anaenda kupandikizwa tamaduni ambazo zitakuja kumwathiri baadaye. Leo ni ndoa ngapi zinavunjika kisa mwanamke tu hajanunuliwa keki ya birthday? Tuliotengeneza hayo ni sisi wazazi. Na ukisema haya utaonekana una tabu, utaonekana wewe ni mshamba, uendi na wakati. Lakini kiuhalisia Uislamu ndio unaenda na wakati. Ambaye anapingana na Qur'ani na hadithi ya Mtume ndio mshamba huyo. Sasa wenzetu walikuwa na hiyo tamaduni, kuna ambao walitumia hiyo 4, 6, kuna wengine wakatumia 7, kuna wengine wanatumia 9. Mabudha nao wanatumia 3. Wanaamini uhuru wa Budha baada ya kuua wanyama watatu, wao wanaadhimisha hivyo. Sasa kuwafuata wale ambao tamaduni zao haziendani na sisi kiitikadi na mtazamo ni bora zaidi kuliko kuwakhalifu katika mavazi na katika njia zao. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelipangilia hili katika nidhamu nzuri, na kama kila mmoja wetu Ataenda katika mfumo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kaupangilia aliposema an Ibn Umar an an-nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qal, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataenda kuulizwa kutokana na uchunga wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka mpangilio mzuri. Fabadaa bil imami, akaanza na kiongozi, akasema al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi yoyote yule ni mchunga naye ataenda kuulizwa kutokana na uchungaji wake. Warajulu ra'in fi ahlihi, na mtu ni mchunga kwa familia yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, naye ataenda kuulizwa kutokana na uchungaji wake. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, naye ataenda kuulizwa kutokana na uchungaji wake. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi, na mfanyakazi ni mchunga kwa mali ya bosi wake, naye ataenda kuulizwa kutokana na uchungaji wake. Walibnu ra'in, na kijana ni mchunga vile vile fi mali abihi, katika mali ya baba yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, naye ataenda kuulizwa kutokana na uchungaji wake. Kwa hivyo kila mmoja kama atasimama akaona ana jukumu la kutengeneza nyumba, baba akasimama kama baba, mama akasimama kama mama, mtoto akasimama kama mtoto, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaweza tukatengeneza mujtamaa mzuri. Lakini kinyume na hivyo, tutarajie kuzidi kuporomoka kimaadili, kwa sababu tumeyasahau majukumu yetu na tumewaacha wale ambao tunataka kuwalinda, tumeambiwa tuwalinde, tuwachunge, wajiendeshe wanavyotaka. Na kwa maana hii ndio maana tunasema majumba yetu yameoza. Majumba yetu yameoza zaidi ya mayai viza. Hakuna sala katika majumba yetu kwa wake zetu na watoto wetu. Hakuna Qur'ani, hakuna adhkari. Mama leo anashindana na mtoto kuficha remote, mtoto anataka katuni, mama anataka kuangalia mchezo. Kuanzia magharibi mpaka saa tano, saa tano kasoro, huyu mama yuko kwenye TV. Mume anakula chakula kieleweki, mfanyakazi kapiga chakula kibichi, wanaume wakianza kuwasaliti wakawaoa, wakatoka na wafanyakazi. Mnasema wanaume wanatamaa. Nani katengeneza uozo kama sio wewe mama usiojitambua? Wanuzi'atil baraka fil buyut, baraka zimeondoka katika majumba. Bisababil maasiya wa biadami inkari almunkar. Leo mwanaume anaweza akaona mke anakosea, lakini anaogopa kumwambia, kwa sababu akimwambia atanuna, atadai talaka. Na kama hatutakuwa madhubuti kuyapeleleza majumba yetu, kuna hatari ya kuishi na washirikina ndani ya majumba. Haina maana wanaume kweli sisi ni kuku wa kisasa, hapana. Unajua kwa nini kuku wa kisasa amekuwa vile? Kwa sababu katengenezwa na madawa tu. Sasa mwanamke hajawahi kuwa mcha Mungu, akaamini mapenzi aliyomuolea mume yanatosha. Na wewe pia umekuwa zoba, umekuwa kama kuku wa kisasa kwa sababu ya madawa unaolishwa. Nazungumza hiyo kwa sababu na uhalisia nayo, na sisi ni maustadhi hata kama hatujasoma. Anakuja mwanamama anakuambia hivi, ustadhi, hakuna dua yoyote ile ya kumuinamisha mume wangu, ya kumfanya mume wangu asiwe na kauli? Sasa kama hajamkuta ustadhi ambaye anajitambua atafanya nini? Dawa hatuna cha kusema. Leo wewe baba kusema huu ni upuuzi wa birthday, lakini unatoa hela, keki kanunuliwe, watu wakakodi ukumbi, unawapeleka na gari yako, mavazi yaliyovaliwa ni ya ovyo mpaka ibilisi mwenyewe anakaa pembeni. Maana kuna mishono siku hizi imetokea inasema shetani kaa pembeni. Mke wa mtu huyo, manywele yako wazi kabisa, Ameenda kuchukua meza ya 150,000. Kwa nini usingenunua mbuzi ukamfanyia mtoto wako hakika? Na wewe baba umekaa kama kuku tu, kuku wa kisasa, kwa yale madawa ambayo umelishwa. Na haya sio ya ajabu, tutayagusia katika khutba ya pili insha Allah kwa mukhtasar. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum wal sa'ir almuslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawza almustaghfirin wa tubu ilayhi fa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafin nuril anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami ayatihi wa huwa asdaqul qailin, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min awsafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekufanyieni nyinyi katika majumba yenu sehemu ya kutulizana, na akakufanyieni nyinyi kutokana na ngozi za ile mifugo majumba, kwa maana ya mahema, ambayo nyinyi uyafanya mepesi, uyaona mepesi wakati wa kusafiri na wakati wa kukita kwenu kambi. Lakini kutokana na sufi zake hao wanyama na ngoya zake hao wanyama na nywele zake, kuna vitu vingi ambavyo mnatengeneza nyinyi na vitu vya kustarehe mpaka muda fulani hivi. Bado tupo katika kutengeneza nyumba. Ndugu zangu katika imani, sitaki kusema kisa hichi ni sahihi au sio sahihi. Wanazuoni wamesema mambo mengi, lakini naweza kusema la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujmau alayhi. Nitagusa kidogo tu katika kisa cha Nabiiullah Suleiman, walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyi jasadan thumma anab. Wanazuoni kila mtu amefasiri na kuelezea namna alivyoelewa, lakini kuna wengine wakasema wasababu fi dhalik, bimaana sababu ya mtihani ambao alijaribiwa Nabiiullah Suleiman, wasababu fi dhalika annahu alayhi salatu wassalam, alayhi salam khaza malikan faqatalahu, alipigana na mfalme akamuua. Watazawaja bintahu, kisha akamuoa binti yake. Wakanat jamilatan fasarat tabki lailan wa nahara ala abiha, yule binti alikuwa ni mzuri sana, akawa anamlilia baba yake usiku na mchana. Kila mara anapoingia Nabiiullah Suleiman akimuona anamkumbuka baba yake, akawa analia. Sasa Nabiiullah Suleiman anamuuliza mke wake, hii hali itaisha vipi? Faamaratuhu an ya'mura ash-shaytana bi an tumathila surata abiha. Yule mwanamke akamwambia Nabiiullah Suleiman, kama unataka tulimalize hili na huzuni yangu iweze kupungua kidogo, basi waamrishe hawa mashaitani wachonge sanamu linalofanana na baba yangu, nikimuona kidogo huzuni itapungua. Fafaala Nabiiullah Suleiman akafanya. Fasajadat liabiha 40 yawman, akawa yule mwanamke baada ya kutengenezewa lile sanamu akapelekewa la kwanza akakanusha, la pili, mpaka alipoona sasa hili linafanana na baba yangu, akalivalisha nguo za baba yake akaliweka chumbani. Akawa Nabiiullah Suleimani akiwa hayupo analiabudu lile sanamu kwa siri pamoja na wale watu waliokuwa nyuma yake. Muda wa siku 40, wa huwa la ya'lam, Nabiiullah Suleimani hajui. Fatawadha fi ba'd al-ayami wa naza'a khatamahu wa dafa'ahu ila ba'd azwajihi, akatawadha siku moja akaivua pete yake akampa mkewe. Fajaa ash-shaytanu ala surati Sulaimana fa akhadha al-khatama. Na hapa ndio inaosababisha wanazuoni wengi wakasema hichi kisa kina mashakil. Mimi nakileta kwa maana nyingine, sisadikishi kwamba ni halali sahihi, bali nasema la yunkaru al-mukhtalaf fihi wa inma yunkaru al-mujma alayhi. Akachukua ile pete. Alipochukua ile pete, na pete ndiyo iliyokuwa na ufalme wa Nabiiullah Suleiman.
Falamma labisahu akafa alayhi tayru wa jalasa lilhukmi, alipoichukua pete akavaa akakaa katika kiti cha Nabiiullah Suleiman. Na ndiyo sababu ya haya kama wanavyofasiri na kama alivyokinakili Imam Qurtubi, walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasada, kiwiliwili kilichotupwa pale wao wakafasiri ni jini. Sasa akaja Nabiiullah Suleimani anataka pete yake, faqalat inna Sulaimana akhadhahu wa jalasa lilhukmi, Suleimani ameichukua pete na amekaa katika kuhukumu, na kama hana pete hakuna anayeweza kumtambua. Akawa akisema mimi ni Suleimani, watu wanamwagia mchanga, anaondoka. Akaamua kuondoka, akaenda zake ufukweni mwa bahari. Wengine wanasema kwamba alikuwa anachukua bibi samaki anapeleka sokoni, kila siku akifanya kazi analipwa samaki wawili. Lakini huyu shaitani aliyechukua pete alifanya mambo ambayo watu walifika wakasema, sasa hii sio hukumu ya Nabiiullah Suleiman. Kisa ni kirefu, nimekiminyaminya kwa sababu pia kina akwali nyingi. Sasa baada ya kushtukiwa akaondoka akaenda akatupa pete baharini, fabtalatuhu samaka, akaimeza samaki ile pete. Alipofanya kazi siku ile akapewa samaki wawili, mmoja alikuwa anamuuza, mwingine anamkaanga kwa ajili ya kitoweo. Alivyompasua akachukua pete yake, akakuta pete, akavaa, akarudi katika ufalme wake na hukumu yake. Wengi wanasema huo mtihani ulikuwa ni kwa sababu ya shirki iliyofanywa katika nyumba yake. Wama asabakum min musibatin wama asabakum min musibatin fabima kadamat aidikum wa yafu an kathir, yale yote ambayo yanakusibuni nyinyi katika mitihani ni kutokana na yale ambayo inachuma mikono yetu, na kama sio sisi basi ni wake zetu sisi wenyewe na watoto wetu. Huenda riziki zetu zimekuwa ngumu, baraka zimeondoshwa, unafanya biashara lakini haupati faida kwa sababu tu umeacha kuisimamia nyumba yako vizuri na umeacha kuihangaikia na kutengeneza watu wako. Haya ni miongoni mwa mambo matano tumeweza kuzungumzia mawili, na matatu yaliyobakia insha Allah tutaja yamalizia siku nyingine atakapotupa uhai Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala amira wa mukhbira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ardan khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. نحن مسيئون من ذنبنا تائبون يا رب الورى فلا تؤاخذنا ما فعلنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أفضل وأعز وجل وأتم وأكبر. وأقم الصلاة.